Shahidi wa 11 katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa alimkamata Sabaya chumbani akiwa na mwanamke aliyemtaja kwa jina la Jesca Thomas. Pia chumbani humo alikuta bastola moja aina ya Glock 17 iliyokuwa na magazine mbili zenye risasi 21. Shahidi huyo Shaban Hemed mwenye umri wa miaka 41 ambaye ni ofisa uchunguzi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU makao makuu alidai hayo jana alipokuwa akitoa ushahidi wake huku akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Felix Kwetukia. Alidai walimkamata Sabaya na wenzake Mei 27 mwaka huu saa 9 kuelekea saa 10 usiku katika eneo la Mbezi Africana kwenye apartment za Oasis Village. Alidai akiwa na ofisa uchunguzi mwenzake na askari watatu kutoka kituo cha kati cha polisi walienda Dar es Salaam kumkamata Sabaya na wenzake baada ya kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchunguzi Isdori Kiando. Shahidi huyo alidai walifanya hivyo baada ya Sabaya kukaidi wito wa kwenda kuripoti ofisi za TAKUKURU popote atakapokuwa. Aliwataja wengine aliowakamata akiwa na timu yake ni Sylvester Nyegu, Watson Mwahomange, Enoch pamoja na Ojung. Alidai kuwa Mei 19 mwaka huu akiwa ofisini kwake, kiongozi wake alimfuata na kumweleza ajiandae na safari ya mikoa ya Arusha na Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kufuatilia tukio la kuombwa rushwa ya milioni 90 mfanyabiashara Francis Mroso. Alidai mbali na uchunguzi kumuhusu Sabaya na vijana wake, zipo nyingine hadi sasa zinaendelea, na kwamba walianzia Kilimanjaro ambapo Mei 20 mwaka 2021 walienda Hai na Moshi ambako walifanya uchunguzi na kuzichakata taarifa fiche mbalimbali kupitia mahojiano kisha kuelekea Arusha. Alidai Mei 23 walifika Arusha, walikwenda kutoa taarifa kwa mkuu wa TAKUKURU Arusha juu ya ujio wao, na aliwaeleza wanajalada la uchunguzi ambalo lilihama kutoka jeshi la polisi Machi 3, 2021 na kukabidhiwa ofisa uchunguzi Ramadhan Juma ambaye ndiye aliyekuwa akichunguza jalada hilo. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.